Haleluya. Haleluya kanisa. Asante. Basi tunaenda kuangalia maneno ya Mungu. Tunakumbushana ili kwamba tuendelee kumsubiria Mungu wetu katika neema yake. Haleluya. Amina. Basi maneno ambayo tutakuwa tukijifunza, naweza kuandika kusubiri mkato au stroke kumsubiri Bwana. Kusubiri mkato kumsubiri Bwana. Tunamshukuru Mungu kwamba sote ni Watanzania ambao tunafahamu Kiswahili vizuri. Kwa hiyo hatukiulizwa kusubiri ni nini, basi sio shida sana kujua. Najua unaweza kuwa na tafsiri au maana nzuri tu ya kulieleza hili neno, lakini mimi nikaona kwamba kusubiri ni kujizuia kuchukua hatua ya mara moja. Kusubiri au kumsubiri Bwana ni kujizuia kuchukua hatua ya mara moja au hatua ya ghafla. Lakini pia ni kuacha muda upite ili jambo lifanyike kwa wakati wake. Haleluya. Lakini pia ni tendo la kuwa na subira, utulivu wenye imani kwa jambo kuwa jambo litakuja kwa wakati wake. Ni kitendo cha kuwa na subira, halafu na kuwa na utulivu wenye imani kwamba hilo jambo ambalo unalisubiri litakuja kwa wakati wake. Haleluya. Amina. Basi tuangalie andiko moja, alafu tutakuwa tukiendelea na mengine. Tuanze na Zaburi 40 mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia inasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Mstari wa pili, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Haleluya. Basi tunaona haya ni maneno ya Mungu ambayo yanatuonyesha jinsi ambavyo Mungu wetu pia hushughulika na maisha yetu. Kwa maana nyepesi ni kwamba katika maisha yetu tuliokoka, kile kitu ambacho unakisubiri mara nyingi kinasimama kama jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unakisubiri wakati fulani kinachukua picha ya kuwa jaribu, kwa sababu unakisubiri kwa maana kwamba unakitamani, unatamani ukipate, lakini kimechelewa. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ndio maana Biblia, maelezo ya kwa tafsiri yangu ukiunganisha na kwako ni ile, ndio maana tumesema kwamba ni kujizuia kuchukua hatua ya mara moja au hatua ya ghafla au kuacha muda upite ili jambo unalosubiri lifanyike kwa wakati wake. Hapa maana yake ni kwamba hilo unalolisubiria unalihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hulihitaji, ile maana ya kusubiri haipo. Lakini kwa vile unalihitaji na halijapatikana, unaendelea kulisubiri. Kwa hiyo anasema kwamba ni ile ya kutochukua hatua ya ghafla, kwa sababu baadhi ya mambo mengi kuna kuwa tu na namna ambavyo unaweza kufanya kwa haraka. Haleluya, watumishi wa Mungu. Unaweza kulifanya tu kwa haraka na ikafanyika. Lakini sasa sisi tuliokoka huwa tunakuwa na tahadhari kwamba je, Hili nalolifanya baadaye halitakuwa na madhara kwangu kwa wokovu wangu? Si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima tuende na tahadhari kwamba okay, hili hitaji lipo, lakini je, ni wakati sahihi wa kulifanya? Na nikilifanya sasa hivi halina madhara baadaye? Kwa hiyo ndipo pale ambapo sasa tunaambiwa kwamba tusichukue maamuzi ya ghafla. Vitu vingine, yani tuseme ni vyote tu kwetu tuliokoka. Huwezi ukafanya tu kila kitu ambacho kimetokea machoni pako ukakifanya kwamba ni wakati wake wa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nadhani huwa mnaona kwenye mitandao kuna vitu fulani vinachezwa sana. Unakuta, nadhani umeona, lakini tungoja niseme kwamba unakuta labda kuna mtu mmoja na uhitaji, labda ni mlemavu au ni wapi. Unakuta mtu anapita alafu anadondosha pesa. Akidondosha pesa yule mtu ambaye yani huwa anadondosha wakati amefikia kwenye eneo la yule mtu. Sasa unakuta watu wengine sasa wanachukua zile pesa wanamkimbizia yule aliyodondosha. Sijui nadhani tumewahi kuona. Unakuta anamkimbizia. Sasa wengine mpaka wanakuwa wakali. Wakati anampelekea hela yake kwa mkali kabisa na nini. Lakini wakati huo yule mtu ana uhitaji wa fedha, si ndio? Ana uhitaji wa fedha, angeweza tu kukanazo. Kwa sasa unakuta kwamba ile ni hali ile ya kutochukua maamuzi ya ghafla kwamba hiki kwa vile kimekuja basi hebu nikichukue. Hapana. Hata kama nikupewa kuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna. Sikatai, inawezekana Mungu ameamua kukubariki kwa namna hiyo, lakini sio mara zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, takatifu wa Bwana. Kwa sababu kwamba ni tendo la kuwa na subira, utulivu wenye tumaini kwa jambo litakuja kwa wakati wake. Sisi tuliokoka tuna mahitaji mengi, sikatai, na yapo hivyo. Tuna mahitaji mengi kila wakati kwa sababu tuko chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko chini ya jua, tuna mahitaji, lakini tunamwamini Mungu kwamba Bwana anaenda kututendea kinapotuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaweza tujifunze kwamba kwa nini tunasubiri? Kwa nini tunasubiri tusichukue maamuzi ya ghafla na nini au tukaenda tu kama ambavyo imetokea tuenende katika hayo. Tunasubiri kwa sababu mambo mengine, hasa mambo yaliyo mazuri, huhitaji kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mambo yaliyo mazuri huhitaji kusubiri. Kwa sababu kitu ni kizuri. Sasa vitu vizuri haviji kirahisi, vinahitaji muda, vinahitaji kusubiri. Kwa mfano tuchukulie kwa mfano labda wanafunzi wanavyokuja kwenye vyuo vyao, unakuta ni hatua ya muda mrefu sana. Kuta wengine miaka 3, miaka 4, 5. Kwa hiyo katika muda wote huo huwa wanaenda taratibu wakijua kwamba kuna mwisho mwema baadaye. Sawa sawa, watumishi wa Mungu, kuna mwisho mwema baadaye. Na ndio maana huwa inawalazimu kuwa waangalifu sana katika ule muda wa kusoma kwao, kwamba wasipofanya vizuri basi hatima yao itakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Nadhani ni kitu tu ambacho kiko rahisi, kwamba kiko wazi kwamba pale watoto wetu wanapovishwa majoho, nadhani nimewahi kufika kwenye graduation zao, wanafurahi sana, si ndio? Wanafurahi sana kwa sababu ni nini? Ni kitu ambacho ni cha faida, ni kitu chema, ni kitu kizuri. Kwa hiyo mambo yote yaliyo mazuri huhitaji muda. Haleluya, takatifu wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tuliona mtumishi wa Mungu Dr. Mwenda siku ile wakati anavishwa joho lake la udokta. Kimuuliza alikuwa na muda mwingi sana kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa Na muda mwingi wa kusubiri, labda angeahirisha, angefanya hivyo, lakini kwa sababu alijua kwamba ipo hatima njema baadaye, aliendelea kuvumilia pamoja na umri wake, hatimaye akawa amepata kile alichokusudia. Bwana Yesu apewe sifa sana, watumishi wa Mungu. Amina. Lakini pia ni muda wa kujiandaa vizuri. Tunaposubiri tunajiandaa vizuri. Hutoa nafasi ya kupanga au kujifunza. Haleluya, takatifu Bwana Yesu. Unaposubiri manake unapata kipindi. Unapata kipindi cha kujifunza kwamba hiki kitu ni kihendo namna gani. Bwana Yesu apewe sifa sana, watumishi wa Mungu. Hiki kitu nikichukulieje? Kwa hiyo unakuwa kama uko darasani. Sawa, watumishi wa Mungu, unajifunza kwamba hiki kitu ambacho nakisubiria kinakwenda namna gani. Haleluya. Ya, kwa mfano vijana wetu wanaotarajia kuoa kuolewa. Kipindi kile cha kusubiri siku ya kumpata mwenzi wake ni kipindi ambacho huwa anajifunza kwamba walionitangulia walifanya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotangulia walifanya namna gani? Sasa pale pale nadhani ndivyo ilivyo. Pale pale anaanza kuangalia huyu ambaye tulikuwa naye alipata mume, wanaishi hivi, alifunga ndoa, wengine ndoa hazipo hivyo. Kwa hiyo sio kitu yani anakuwa kama yuko anajifunza maisha yake ya baadaye kwenye kipindi kama cha waliomtangulia kitakuwa namna gani. Haleluya. Na ni vizuri pia kufanya hivyo kwa sababu huwa inaleta maana nzuri. Lakini pia hata sisi tukija katika upande wa kanisa tuliokoka, tunavyosubiri kurudi kwa Bwana Yesu, ndio maana tunaendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kujifunza kwamba wenzetu walioshinda walifanya namna gani, waliookoka kama sisi wanaenda namna gani. Haleluya. Kwa hiyo tunasubiri katika namna zote, upande wa maisha ya kimwili na upande wa kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Lakini pia kitu kingine ni kuepuka makosa. Tunaposubiri tunapata namna ya kujitanua kwamba huyu mwenzangu alifanya hivi, mimi niendeje ili nisifanye kosa kama lile lililofanyika kwa mwenzangu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Unakuta katika Biblia imeandika vitu vyote. Biblia imeandika vitu vyote. Kila kitu ambacho unakihitaji ndani ya Biblia unakipata. Kuna waliookoka wakafanya vizuri, wakaendelea na safari yao vizuri ya wokovu, lakini kuna waliookoka wakafanya vibaya katika maisha yao, na wote wameandikwa katika Biblia. Kwa hiyo sasa tunaposubiri tunapata muda wa kupambanua, kuangalia huku na huku, kwamba wenzetu walifanyeje. Halafu niseme kwamba hata katika maisha ya mwili, lile ambalo unalisubiri au jaribu lililopo mbele yako haimaanishi kwamba wewe ndio wa kwanza kulipata. Wapo wengine tu waliolipata kama la kwako. Sasa inawezekana yupo ambao unamfahamu. Kwa hiyo utakuwa ukiendelea kusema kwamba mbona fulani alipita hivi lakini alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe unapata namna nzuri ya kwenda katika mbele za Mungu ili kwamba uende vizuri katika maisha yako. Tumesoma hapa kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia akakisikia kilio changu. Ni kweli kabisa Yesu aliyetuokoa si kwamba ametulia tu, hapana. Ni kweli ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini bado kama maandiko yanavyosema kwamba hujishughulisha sana kwa mambo yetu, ndivyo ilivyo. Kama watu ambao tumeokoka tumeamua kumfuata yeye, hawezi akasema kwamba na haiko hivyo. Yaani katika hali zote yuko pamoja na sisi kututetea katika yale mambo yote ambayo tunapitia. Lakini anasema kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu, lile mstari ule wa pili wa Zaburi 40 kama tulivyoanza kusoma. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Kwa hiyo hapa mpango wa Mungu ni kwamba popote pale ambapo tunapita katika kipindi ambacho tunahitaji, kwa hiyo pale tunaposubiri, kwa lugha nyingine tunasubiri pamoja na Bwana. Haleluya. Tunasubiri pamoja na Bwana. Sio kwamba ni nguvu zetu au vyovyote vile ambavyo tutaweza kupita. Lakini pale ambapo tunamruhusu Mungu wetu aendelee kuwa pamoja nasi, basi hili litakuja na hatimaye utakuta linapita. Bwana apewe sifa sana. Hutusaidia kuepuka makosa, lakini pia kutusaidia tusiingie katika majuto. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu walio wengi utakuta kwamba wanaingia katika majuto baada ya kutokuwa na kusubiri. Kitu kinakuja haraka, halafu anaingia kukifanya, kumbe kinakuwa na madhara yake baadaye. Haleluya, watumishi wa Bwana. Hapa naomba nikupe mfano mmoja, sio wa kwangu, lakini ni kitu ambacho kilitokea. Kwamba mtaniwia radhi kwamba nitakuwa nikitolea wadada zaidi. Iko hivyo, lakini imetokea tu, sio kwamba kuna lolote lile. Inasemekana kwamba kulikuwa na kanisa fulani, alikuja kijana mmoja mgeni akahamia kanisa hilo. Sasa alivyokuja pale akakaa siku chache kama mnavyofahamu. Basi alikuwepo msichana mmoja ambaye alikuwa amesubiri kumpata mwenzi katika kanisa hilo. Bwana asifiwe. Sasa baada ya yule kijana kuwa mwenyeji, basi akawa amempata huyo mdada. Alivyompata, kama kawaida ya makanisa yetu, akapeleka taarifa kwa mchungaji. Mchungaji akasema halina shida, akaamua kumuita moja moja. Na niseme tu kwamba kama tunavyofahamu kwamba wachungaji ni kitabu cha Ufunuo kimewaita malaika, si ndio? Kwa kanisa la Sardi andika, kanisa la Pergamo andika. Kwa hiyo watumishi wa Mungu hawa wanatujua sote tulivyo. Naeleweka sawa sawa? Wote tulivyo wanatujua. Ndio maana unaweza ukashangaa tuko wengi, lakini wakati fulani usije ukashangaa akakuita kwamba bwana, mambo yako hivi na hivi na hivi na hivi, sijakuona hivyo na hivyo. Kwa kushangaa hivi na mimi nafahamika. Wamepewa neema sana ya kutufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mchungaji akamsikiliza yule kijana, akamsikiliza kijana akajieleza vizuri, lakini baadaye akamuita yule binti naye akamsikiliza ili aweze kumpa maelekezo. Sasa katika maelekezo aliyompa yule mdada alimwambia hivi, naomba hili jambo usilichukulie haraka, subiri kwanza. Tumeelewana? Subiri kwanza. Lakini yule dada kwa sababu alikuwa na shauku ya kuolewa, hakulifanyia kazi ile tamko la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakulifanyia kazi, alichukua tu hivyo. Basi ikabidi sasa alivyompa yule ushauri yule dada, basi akadhania kwamba labda angefanya hivyo, lakini baadaye ikaonekana taratibu zote za kwenda kwenye ndoa zinaendelea. Yule mchungaji akaamua kufungisha ndoa. Lakini sasa baadaye ndoa imeshafungwa, ameshaanza maisha, kumbe yule dada akaja kugundua baadaye kwamba yule kijana hakuwa mwaminifu.
Taarifa zinasema kwamba alikuwa ni jambazi wa kuua watu, alikuwa mlevi, alikuwa mvuta sigara na mambo mengine. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo kwa kutochukua au kuzingatia mashauri ya watumishi wa Mungu kutuelekeza kusubiri yanavyokuwa na matokeo ya tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yule binti akaishia kwenye majuto kwa sababu ya kuto kusubiri. Angemkubalia mchungaji, naamini mchungaji alikuwa analiombea. Lakini sasa unavoombea wakati mtu mwingine yuko kinyume na vile unavyoomba, hata ni neema tu kwamba Mungu aweze kufanya. Lakini mara nyingi Mungu hufanya kazi kutokana na vile ambavyo sisi wenyewe tuko tayari kubadilika. Haleluya, watumishi wa Bwana. Vile ambavyo tuko tayari katika mioyo yetu, hata mtumishi anapotuombea ndivyo na maombi yale yanavyofanya kazi. Haleluya. Basi kwa tusome ile Mithali 16 mstari wa 9. Mithali 16. Biblia inasema kwamba moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kwa hiyo tunaposubiri tunakuwa katika kipindi cha kufikiri. Hatusubiri tu wakati tuko idle. Tunasubiri wakati tunafikiri kwamba hapa Mungu anitendee hiki, anitendee hiki. Kwa hiyo vile tunavyofikiri ndivyo tunapompa Mungu pia kuingiza utendaji wake katika maisha yetu. Na ndipo tunaposoma kwamba moyo wa mtu huifikiri njia yake, na kwa kiwaza jinsi ambavyo Mungu anataka amsaidie. Sasa wakati anapoendelea hayo, Bwana anaziongoza hatua zake. Haleluya. Ili naendana tena, tumalizie na ile 8 mstari wa Mithali sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema kwamba anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Haya maneno ni maneno ya Yesu mwenyewe katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 8. Kuna mara ambapo ameongea katika ujumla, lakini ukianzia mstari wa 17 mpaka mwisho ni Yesu mwenyewe aliyekuwa anaongea hayo, au sikuwa ni habari ambazo zinahusu Yesu moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu wetu anasema kwamba anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Kwamba tunavyokuwa na namna yote ambayo tunauhitaji, tukiendelea kumsubiri basi tunapata heri. Kunakuwa na neema fulani ambayo inafuatana nasi katika kile tunachokingoja. Na ndio maana ukiangalia wale wote ambao walikuwa waaminifu katika kusubiri au kumsubiri Bwana, mwisho wao ulikuwa mzuri. Haleluya. Mwisho wao ulikuwa mzuri. Mfano wetu ni mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alipita katika mambo mengi, lakini katika kumsubiri Bwana hatimaye Mungu alifanya. Unajua kwa nini tunamsubiri Bwana? Tunajua kwa sababu Bwana au Mungu wetu anaweza kila jambo. Kwa hiyo ndiyo maana tunashauriwa kumsubiri Bwana, kwa sababu Kila kitu ambacho tunakihitaji kiko katika uwezo wake. Haleluya. Basi kwa ufupi tuangalie faida za kusubiri. Tuangalie faida za kusubiri. Ya kwanza, hutufundisha uvumilivu wa moyo na utulivu. Tunaposubiri tunakuwa tunajifunza au tuna ule uvumilivu natufundisha. Kule kusubiri kunatufanya kuvumilia ndani ya moyo na kupata utulivu. Hebu tusome katika kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Tunaposubiri tunatufundisha, ile kusubiri kunatufundisha. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Biblia inasema kwamba mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Haleluya. Tunaposubiri basi kuna nguvu ya uwezesho. Hatu struggle kwa vile tulivyo na nguvu, tulivyo na elimu, tulivyo na chochote. Isipokuwa kunakuwa na nguvu ya uwezesho. Mungu anatuwezesha, hutuwezesha mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Uwezo wote wa kimungu unakuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunapita salama katika lile ambalo tunalisubiria. Haleluya. Kwa hiyo kwamba tunapita salama. Lakini pia tunajua kama nilivyosema mwanzo, kila unaposubiri halafu kashinda, kuna furaha baadaye. Kwa hiyo unaona hapa Mungu kabisa anatuelekeza kwamba tunawezeshwa kwa uwezo wote wa kimungu kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake tupate kuwa na saburi ya kila namna. Neno saburi limetokana na subira, si ndio? Au kusubiri ni kule kutolewa kwa maneno ya Kiswahili. Kwa nasema kwamba tupate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Kwa maana nyingine ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna uvumilivu wa kila namna, si ndio? Katika kila ambacho unakutana nacho. Kwa hiyo Mungu wetu huwa anatuwezesha. Kitu kingine ni hutujengea hekima, kwa kuwa kutafakari, kwa kule kutafakari kabla ya kuamua. Mtu yeyote ambaye una vitu viwili vya kufanya halafu vyote vinakuhitaji pale, ili upite salama lazima hekima ya kimungu ifanyike. Haleluya. Lazima hekima ya kimungu iwepo. Na ndiyo maana tunaposubiri basi anatuongezea hekima, hututengea hekima. Ipo hekima ya kimungu ambayo inatuongoza katika kabla hatujaamua. Na mfano mzuri ni katika ile Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 14. Habari hii tunaipata ile ya mwana mpotevu ambaye mtu mmoja alikuwa na watoto wawili. Mmoja ambaye alikuwa ni mdogo akasimama mbele ya baba yake kwamba nipe sehemu inayoniangukia. Nadhani tunapafahamu habari zile, tunazielewa. Yule mdogo akaomba sehemu ya mali kwa baba yake inayomwangukia akapewa. Lakini kwa sababu inaonekana yule kijana hakuwa amejiandaa, hata kama alikuwa na wazo hilo, yeye tu alikuwa yani akili yake ilimlengea tu kwamba apate hela. Lakini kwamba anazifanyia nini zile hela, hakuwa amejipanga. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona tu alipopata zile hela au ile sehemu ya urithi wa sehemu yake iliyokuwa inamwangukia, kilichofanyika nadhani tunakifahamu. Alitoka pale nyumbani akaenda nchi za ugenini. Biblia inasema kwamba akaanza kuishi maisha ya uasherati. Ni kwa sababu hakuwa amekaa na kujifunza na kufikiria kwamba huu urithi ambao unapewa na ufanyia nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hata sisi ambao yumkinia tunatafuta kazi kwa muda mrefu, hebu tukae tujue kwamba is okay, Mungu atanipa kazi. Lakini ile kazi au kile kipato nitakachopokea kutokana na kazi nitakifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Vinginevyo Mungu haoni shida kutubariki, lakini sasa kitu gani kinachotokea baada ya kubarikiwa? Kwa sababu watu wengi wanakuwa hawakai na kufikiria na kuwaza hata kama wako katika kusubiri. Lakini kumbe tumeambiwa kwamba tunaposubiri inabidi tutafakari, tuwaze zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Haleluya, watumishi wa Bwana. Amina. Lakini kitu kingine, tunapata matokeo bora kwa kuwa unakuwa umefanya kwa wakati wake. Unavoendelea kusubiri halafu Mungu akafanya, kile kinachotokea kinakuwa katika ubora au kinakuwa katika viwango. Bwana Yesu apewe sifa sana, watumishi wa Mungu. Kinakuwa katika viwango kwa sababu umejifunza, umeangalia huku na huku, kulia na kushoto, ukaona waliofanya haraka walifanya namna gani. Basi vile unavyokaa na kutulia na kutafakari, unapata yale matokeo yake yanakuwa katika ubora sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Haleluya. Labda tu nikushirikishe ili kwamba tunafahamu wote Yesu Kristo alivyozaliwa hakufanya kazi yoyote mpaka alipokuwa na miaka 30. Haleluya. Haleluya. Alipokuwa na miaka 30 ndipo akaanza kazi ya kile ambacho kilimfanya atoke mbinguni. Miaka 30 ni mingi sana, si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Vinginevyo tangeanza mapema, kaanza kuhubiri huko mapema, lakini kumbe kuna wakati ulioamuliwa kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ulioamuliwa. Usione kwamba hao waliofanikiwa kwa dhani kwamba wamefanikiwa tu. No, ni muda wa Mungu. Haleluya, takatifu wa Bwana. Ni muda wa Mungu kwamba umefika. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukastruggle sana mpaka unajiuliza kwamba mimi mbona nafanya kila kitu lakini sitoki hapa. Kumbe inawezekana wakati wa Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunavyosoma hata katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, kuna mambo mengi sana ameorodhesha pale mbele. Anasema kwamba kwa kila jambo kuna wakati wake na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hata Bwana Yesu tunaona kwamba alikaa miaka 30 kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuanza kazi. Alivyoanza kazi tu ndani ya miaka 3 na nusu ndipo akawa amefanya kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akafanya kwa namna ajabu sana. Kila kipita umati wa watu unamfuata, kila kienda hivi akikutana na watu wanapona, akiwakuta viwete wanatembea, vipofu wanapona. Ni kwa sababu Yesu alisubiri wakati wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alifanya kwa kusubiri, na ndiyo maana tunaona kazi aliyoifanya ndani ya ile miaka 3 na nusu imetuletea wokovu mpaka leo. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kazi yake inaendelea kuwa ni njema kwa sababu alifanya kwa wakati wake, na Mungu akawa amemwezesha mpaka sasa hivi matokeo ya kazi yake ni mazuri kwa sababu alifanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kumalizia, tutamaliza na ile Habakuki sura ya 2 ambao wote nadhani tunaifahamu. Tusome kidogo kwa eneo hilo pia wakati muda unaendelea kuendelea. Habakuki sura ya pili, tuanzie tu mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu ni mtumishi wa Mungu Nabii Habakuki, naye anapata unabii huu. Niseme tu kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba lolote ambalo unalisubiria nasimama kama jaribu. Lakini hapa maandiko bado yanatuambia kwamba tuendelee kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kusubiri, hiyo njozi itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hasa hasa hapa nilivyosoma katika vitabu vingine au kama wanazuoni wengine wanavyotuhubiria zaidi sana, hii njozi ambayo aliona mtumishi wa Mungu Habakuki ni kule kurudi kwa mara ya pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo akasema kwamba njozi hii andikwe ili isome na kila mtu na kila atakayesoma aifahamu. Ndio yale ambayo tunajua kwamba kwa habari ya kuokoka, kwa habari ya kukaa maisha ya utakatifu yanafahamika kwa kila mmoja wetu, au hata huko walioko nje wanaelewa, lakini tu kinachowazuia ni kuchukua maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba, anatuambia kwamba tusubirie hii njozi itatokezea tu. Na nilivyokuwa nikifuatilia nikapelekwa Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 10 na wa 37. 10:37. 10:37 anasema kwamba kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari tena wa 37, ukiangalia pale kwenye reference zako itakurudisha pale pale kwa Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama tuliokoka, hebu tuendelee kusubiri. Haleluya. Tuendelee kusubiri kusiwepo na chochote kile ambacho kitatutoa katika mikono ya Mungu. Ni kweli njozi imekwisha andikwa, ipo, na upo wakati ulioamuliwa wa Bwana Yesu kurudi. Kwa hiyo hebu tujiweke sawa katika maisha yetu ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kumpenda Mungu bila kujalisha yale tunakutana nayo. Lazima yawepo. Haleluya. Lazima yawepo, lakini kuwepo kwake hebu kuendelee kutusogeza karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendelee kutusogeza na Mungu. Andiko letu la mwisho, kama sio moja kabla ya mwisho, tusome ile Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Yakobo 5 sura ya 5 mstari wa 11. Yakobo anasema, Ayubu 5 mstari wa 11 anasema hivi: angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusubiri, tunaitwa heri. Haleluya. Na wewe ambaye unaendelea kusubiri katika leo ambayo unalisubiria, na mimi vile vile nalo la kwangu, bado Mungu ananiita nina heri, ni heri. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuendelee kujitia nguvu kwamba tuna heri mbele yetu. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari za subira yake Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Haleluya. Mungu wetu ni mwingi wa rehema na huruma. Nikasoma mahali fulani akasema kwamba kwa vile Mungu anavyoheshimu imani yetu ataingilia kati. Lile andiko nilifurahi sana, yale maelezo niliyafurahia sana. Kwamba yani sisi ambavyo tumemwamini Mungu, Mungu anatuheshimu sana. Yani anajisikia vizuri tunavyoendelea kumwamini Mungu. Sio rahisi. Nadhani huko mitaani tunajua tunavyoambiwa kwamba inawezekanaje ukaokoka duniani, si ndio? Haleluya. Lakini sisi tunaona ni kawaida tu. Ni maisha tena ni mazuri sana. Haleluya. Ni maisha mazuri sana bado. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kwa vile anavyothamini imani yenu kwake, basi ataingilia kati.
Haleluya. Kwa Mungu wetu tuendelee kujipa moyo. Najua tuna mahitaji tu mengi ya kutosha, lakini Mungu wetu bado yuko upande wetu, hajatuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata CGM wameimba wimbo ule mzuri na upenda sana, wasubiri. Huwa naupenda sana ule wimbo. Kwa hiyo hebu tuendelee. Lakini pia hata BGS tumeimba wimbo wa kwamba Bwana hajatuacha, si ndio? Bwana hajatuacha kinapotuelewa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kujitia moyo na nguvu kwamba Mungu wetu yupo. Haleluya. Mungu wetu yupo, watumishi wa Bwana. Vinginevyo tusingekuwa hivi tulivyo. Tusingekuwa hivi. Lakini kwa sababu Mungu yupo, tunapopita katika magumu tunaendelea kumtumaini Mungu, tunaendelea kusubiri kama vile mkulima anavyosubiria mazao. Si ndio watumishi wa Bwana? Kama mkulima anavyopanda mazao yake, yeye ukimwambia kwamba mvua hainyeshi hakuelewi, si ndio? Yeye tena anachojua ni kupanda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa na sisi tunachojua tu ni kuokoka. Haleluya. Sisi tunachojua ni kuokoka basi. Mambo mengine kwamba sijui mvua hainyeshi, sijui hatupati, hapana. Yaani kisiwepo ndani ya mioyo yetu. Tuendelee kumjua kwamba tumemwamini Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni Mwokozi, Mungu ambaye nimesimama na watumishi wa Mungu wengine waliotangulia. Kwa nini asisimame na sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayethamini imani yako kwake, basi ataingilia kati katika yale ambayo tunayo. Mungu abariki sana.